أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zanguni, tukiendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani baada ya kupita muda kiasi, na hii leo takribani ni kama wiki mbili tatu tangu kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya tunaondoke leo ni aya nambari 53 Suratul Anfal. Kumbukumbu yangu inaniambia tulimalizia aya nambari 52 ya nyuma, ambaye Allah anasema kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kafaru biayati llahi fa akhadhahumullahu bidhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Hayo yaliyowakuta na anayewakuta watu waovu, jamii watu wa Maka na mfano wao, si mageni, ni kama ilivyo desturi kwa watu wa Firauna na waliokuwa karibu na waliokuwa kabla kina Firauna. Wote hao kafaru bi ayati llahi, walizipinga na kuzikanusha aya tukufu za Allah tabaraka wa taala. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah tabaraka wa taala akawaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika ondoa shaka ewe kiumbe mwanadamu, imarisha imani yako e muumini ya kwamba Allah ni mwenye nguvu, awa Allah ni mwenye uwezo na ni mwenye nguvu. Analotaka yeye jambo huwa na hakuna wa kuzuia, tena ni mkali wa kuadhibu. Hakuna anayeweza kuadhibu kama yeye, hakuna mwenye pawa kama yeye. Yeye ndo muumba, ndo mmiliki wa kila kitu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, walillahi man fi samawati wa man fil ardi. Ni miliki yake Allah wanadamu wote, viumbe wote walio katika mbingu na ardhi, lakini pia ni miliki ya Allah vyote vilivyo baina ya mbingu na ardhi, ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni miliki na yeye ndo mwenye mamlaka na yeye ndo muumba. Aya hii inayotuanza leo Ndio muunganiko wa aya iliyomalizika nyuma huko, aya 52 inaungana. Hiyo dhalika ismu ishara hiyo, kuna musharu. Nani musharu? Ndo ayo mazungumzo ya nyuma. Dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim. Dhalika, hiyo dhalika ni ismu ishara, inarudi nyuma. Mal musharu ilayhi kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kafaru biayati llah fa akhadhahum Allahu bidhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Kwa hivyo dhalika, hiyo adhabu ambayo Allah tabaraka wa taala amewadhibu watu wa Firauna na mfano wao, bi anna Allaha lam yaku mughayyiran. Firauna aliadhibiwa. Adhabu ya Firauna ilikuwaje? Ni mabadiliko. Adhabu alipewa akaangamizwa kwenye maji, na ndio chachu ya mabadiliko ya kutoka utawala wa kidikteta, utawala wa kikafiri, na kuja kwenye utawala sahihi wa Kiislamu ambao sasa ulikuwa umesimamiwa na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, baada ya Firauna na jeshi lake wote kuangamizwa ndani ya bahari. Hawakutoka. Bahari ile ile ndiyo iliyofunguka akapita Musa na watu wake. Bahari ile ile ndiyo iliyojifunga Firauna na watu wake wakaangamizwa katika bahari ile. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dunia si yetu, mwenyewe ni Mola mtukufu. Kwa namna zilivyo nchi zilizoendelea mithili ya Dubai na mfano wake, waliojiimarisha miundombinu katika maeneo tofauti, wametazama season za mvua vipi wafanye, upepo mkali nini wafanye, wameweka mazingira ambayo yatawafanya wao wajihami na madhara yasiwakute. Lakini Allah anapoamua jambo lake hakuna wa kuzuia. Yamekuja maji yakafurika kweli kweli katika maeneo mbalimbali, ikiwemo airport, gari zinafunikwa na watu wamejitayarisha na miundombinu mizuri. Naambia maji kama yale yaje katika maeneo kama haya, tulikuwa na sisi itakuwaje? Kwa hiyo kuonesha Allah ndio mmiliki wa hii dunia, sisi hatuna nafasi, analotaka yeye linakuwa. Wewe jitengeneze, jiimarishe, hujakatazwa. Lakini elewa kwamba mamlaka ya Mola, analoamua yeye ndio huwa, hakuna wa kuzuia. Kwa hiyo Firauni aliangamizwa, akazama na majeshi yake, mambo yakabadilika katika ulimwengu. Musa akachukua nafasi, Firauna akazama, akapotea, mamlaka akawa hana tena, Nabii Musa akachukua nafasi ile. Allah anasema dhalika bi anna Allah, hayo ni kwa sababu Allah lam yaku mughayyiran, si mwenye kubadili, hakuwa mwenye kubadili ne'matan, neema an'amaha ala qaumin, neema ambayo ikawaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadili yaliyokuwa katika nafsi zao. Mabadiliko yanachagishwa, yanasababishwa na sisi wenyewe kubadilika. Firauna alikuwa na neema nyingi sana zilizokuwa mbele yake, mito ikipita kwa ufahari mkubwa, mazingira mazuri kabisa, lakini kwa sababu ya maasi ambayo yeye amekuwa akiyafanya na anajaribu kunasihiwa, hasikii, na ndo kwanza anafanya fujo. Allah anatuambia kwenye Qur'ani kanuni, akitaka kuangamiza mji, jamii, watu, kuwatoa maeneo waliokuwepo, wabadilike, waondoke, waje wengine, sababu inakuwa ni hii: wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawl fadamarnaha tadmira. Tunapotaka kuangamiza Idha aradna an nuhlika qarya, irada kaunia, irada sharia kaunia, mambo ya kilimwengu ambayo mimi na wewe tuna mamlaka. Allah anapotaka kuangamiza mji wowote, amarna mutrafiha, amarna huamrisha, into bracket khairi, nani? Almutra, mutrafia, wanaofanya uovu katika ule mji tunawaamrisha khairi. Katika kisomo kingine amarna inakuja amarna mutrafia, ay katharna, tunaofanya kwa wengi wale ovu katika eneo hilo. Sasa wanaamrishwa wafanye khairi, fafasakufia, wao wanafanya uovu zaidi. Fahaqqa alaiha alqawlu, sasa matokeo yake inathibiti kwao kauli ya maangamivu, ya kuangamia. Fadamarnaha tadmira, tunawaangamiza kabisa moja kwa moja. Firauna analinganiwa, Firauna ananasiwa, hasikii. Kama ilivyo kwa Karun alinasiwa hakusikia, Firauna naye hakusikia. Allah tabaraka wa taala akamwangamiza. Ile neema ya mamlaka na utawala ikamuondoka, ile raha alikuwa nayo imemuondoka. Anaambia watu wake, hamuoni hii mito naipita tajri min tahti, mimi ndo mwenyewe bwana, mimi ndo mfalme na mtawala. Allah akaondosha ile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapata mafunzo makubwa sana, mabadiliko katika jamii yote, pahala popote. Sosi ni mimi na wewe, tukiwa tayari kubadili yaliyokuwa katika msetu, mambo ambayo sio mabaya yatoke yaje mazuri. Usitarajie mabadiliko wewe. Wewe moyo wako bado unapenda uovu, unapenda dhulma, unapenda kunyang'anya, una chuki binafsi kwa watu wengine. Unatarajia vipi mabadiliko yatakuja na mwenyewe bado ni mkorofi katika nafsi yako? Haiwi. Katika suratu Ar-Ra'd Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala habadili, si kwamba hawezi, la, habadili kanuni kaiweka, anaweza Allah yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wabadili yalikuwa ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo kama hukurekebisha dhamira yako kwenye moyo ndani ya nafsi, mkatoka kwenye mazingira mabaya ambayo mnayo kwenda kwenye dhamira nzuri, si rahisi. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wama lahum min dunihi min wal. Na haviumbe hawana kinyume na Mungu, hawana msimamizi zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kinachoweza kuondosha ni mabadiliko ya nafsi yako mwenyewe, utayari wako mwenyewe na maombi yako kwa Allah, lile ambalo Allah amelikadiria inawezekana likaondoka kwa sababu hiyo. Lakini kinyume na hivyo, utaratibu ndio huo. Mimi na wewe tubadilike. Ukitaka mabadiliko, badilika wewe mwenyewe kwanza, mmoja, wawili, kundi, tubadilike, ndio mabadiliko yatakuja katika jamii. Hatukubadilika sisi wenyewe, tusitarajie mabadiliko. Eti unataka mazuri nyumbani kwako na familia yako, wewe mwenyewe bado ni mkorofi, hujakuwa tayari. Vipi mambo yatakuwa ni mazuri? Utaendelea kulalamika mambo hayawi kwa sababu hujakuwa tayari kubadilika. Tumeingia katika chuo maalum, tumejifunza tabia nzuri, tumejifunza uchamungu na utiifu wa hali ya juu. Je, tumebadili tabia mbaya tukaanza kuja kwenye tabia nzuri au tubakia kule kule? Ukiwa umeweza kuchange behavior yako kuja katika hali nzuri, tarajia na mabadiliko katika maisha yako wewe na mabadiliko katika jamii yatakuja, kwa sababu mwenyewe umekuwa tayari kubadilika. Dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, hayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala lam yakum mughayyiran, habadilishi neema an'amaha, neema ambayo aliyoneemesha neema hiyo, ala qaumin, katika jamii yoyote, kwa jamii yote, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wabadili yale yaliyokuwa katika nafsi zao. Badili, toa shirki, weka tauhidi kabisa kabisa. Toa kibri, weka utiifu, weka tawadhu. Si unapenda kujiona kujinata, basi kuwa na tawadhu, kuwa mnyenyekevu. Ondoa ule ubakhili, weka ukarimu. Ondoa ile chuki na huzuni ya moyo, weka furaha.
Uone kama mambo yatabadilika. Fanya hivyo. Wa anna Allaha samiun alim, Allah tabaraka wa taala anasikia sana maneno yanayosemwa, Allah anayesikia. Alimu ni mjuzi kweli kweli. Maneno huzaliwa na dhamira. Innal kalama la fi fuad wa innama ju'ila al-lisanu alayhi dalila. Maneno ni kwenye moyo, lakini ulimi dalili tu. Kipi kuna nini kwenye moyo? Sasa unachokitoa moyoni ukakisema, Allah anakisikia na anajua moyoni mwako kuna nini. Wewe hata ujifiche, Mungu anajua. Kuna wakati unajificha mwanadamu, ubaya wako kwenye moyo unakuwa usemi utakajua, lakini kuna wakati unateleza. Allah sasa, wala ta'rifannahum fi lahni alqawli, utawajua wewe, tulia tu, watajificha, mwisho siku wataporoja tu, watatoa tu neno, utawatambua hao. Kwa unajulikana, anajua vizuri, anasikia maneno ya watu vizuri, anajua vyema hata yale yaliyokuwa katika vifua vyetu yamejificha, Mungu anayajua vizuri. Yeye ndo alikuwa, kwani asiyajue? Dhalika aliqabu shadid, hiyo adhabu iliyokuwa kali ambayo viumbe wameadhibiwa. Bisababin anna Allah, ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala, idha an'ama ala qaumin ni'matan min indihi, Allah anaponeemesha jamii ya watu wote neema itokayo kwake yeye, lam yanzi'aha, haitoi neema hiyo minhum, kwa wao, hatta yughayyiru anfusahum, mpaka wao wenyewe wabadili nafsi zao, min haliha tayyib, kutoka kwenye hali yake ya nafsi iliyokuwa nzuri, ila hali sayyi'a, kwenda kwenye hali mbaya, min alkufri, ya ukafiri, billahi, kumkufuru Allah, wa maasiyati, na kumwasi, wa kufran ni'ami, na kuzikanusha neema zake Allah tabaraka wa taala. Alam tara ila alladhina baddaru ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar. Kujaona wale bana waliobadili neema za Allah kuwa ni ukafiri. Tumebadili Waislamu, tumebadilika, tumekuwa sio ile sifa Zanzibar ni njema, atakaye aje imeondoka kwa sababu watu tumebadili ndani nafsi zetu, tumekuwa wakorofi na chuki, uhasama, uadui. Maasi ndio yanayependwa, kufuru ndio inayependwa kwenye nafsi zetu, mpaka imefika pahala Qur'ani tumeichukia, tuna habari nayo, hatuisomi ila mpaka muda maalum. Leo kijana kujifunza lugha ya Kiarabu akaijua Qur'ani ni jambo lililopitwa na wakati. Afundishwe bure hasomi, lakini asomeshwe Kifaransa, Kiingereza, atoe kila mwisho wa mwezi 50,000, anasoma kwa juhudi kubwa kweli kweli. Dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiun alim. Hayo ni sisi tumeyataka, tumegeuka. Hali ilikuwa nzuri imegeuka. Zamani binadamu walikuwa katika mazingira mazuri sana, hatembei ila ndani ya mfuko wake kuna kitabu Qur'ani, ima kijitabu kidogo kimechukua surati Yasini, kinga miongoni. Qur'ani ni kinga yote, lakini kuna sura hususia anayo, anasoma. Leo kinga sio Yasini, sio Qur'ani, hiyo sio kinga kwa watu. Kinga ya watu ni irizi kwenye viuno. Kinga ya watu hivi sasa ni kamba zinazofungwa katika shingo, mikononi, wapi. Kinga ya watu sasa hivi ni makaratasi yanayoning'inizwa kwenye milango, ima majumbani kwao au maeneo ya biashara. Hiyo ndio kinga. Jamani, watu wakorofi, watu waovu, anachukua kinga, anaandika, anafunga karatasi, ananing'iniza mlangoni kwake, dukani kwake, nyumbani kwake, asivamiwe, mambo ya mazuri. Ye mwenyewe mkorofi, muasi, hana habari na Mungu yeye. Unatarajia kitu gani? Mabadiliko. Sisi wenyewe tumeacha hali nzuri ilikuwa nafsi zetu, tumekwenda kwenye hali mbaya. Leo ndani ya Ramadhani, Waislamu kumpa mwenzie futari au akamsaidia mwenzie na kuwa bado tabu, anaona nitakosa, nitakuwa misili, itakuwa ndogo. Kidogo cha mmoja kimeotosha wawili, wawili watatu.
Shekhe, msaidie mwenzio, hicho kidogo Mungu atakitia baraka, kitakutosha wewe na yeye kitamtosha, na fadhila utazipata. Lakini mtu anakuwa mgumu, hawezi, anaona nitaumizwa, nafunga hii kesho sina, itakuwa tatizo. Hampi mwenzie, siftari sidako. Hii ni kiwango kibaya sana cha nafsi zetu tukofikia, ni hatari. Wa anna Allaha sami'un li aqwali ibadihi, Allah tabaraka wa taala anasikia maneno vizuri, maneno ya waja wake wanayozungumza. Alimun bi af'alihim, Allah ni mjuzi wa matendo yao wanayafanya. La yakhfa alayhi minha shay'un, hakuna chochote ambacho kwa Allah kinafichikana. Hujapanga unajulikana kama utapanga. Utaficha nini kweli mbele ya Mungu? Fichi kitu. Kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayati rabbihim faahlaknahum bidhunubihim wa aghraqna ala fir'auna wa kullun kanu dhalimin. Waislamu, miongoni mwa msisitizo na kuthibitisha hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kinyume chake. Aya inapokuwa inajirepeat, mazungumzo yanajirejea, basi ni miongoni mwa msisitizo. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Mrejesho huo kwa mara nyingine si jambo ambalo labda limekuja tu, hapana, ni kwa mantiki maalum. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Ewe uliosongwa mwenye dhiki, kuwa karibu na Mola, usimkimbie Mola. Utakavyokuwa, pamoja na uzito kuna wepesi, pamoja na uzito kuna wepesi. Yani unasema usikate tamaa, endelea. Una wakati mgumu, endelea kustruggle katika hali hiyo, usirudi nyuma, lakini muombe Allah tabaraka wa taala, pakamate hapo, kwani panapo uzito wepesi upo, usirudi nyuma. Kwa hivyo katika hii hali huko nyuma, kadabi ali firauna walladhina min qablihim, amekuja dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Karejea tena Allah kadabi ali firaun, kama ilivyo kwa hao waliofanya makosa, watu Makureishi na mfano wake na watakaofuata, hamna tofauti, mambo hayo yashafanywa huko nyuma. Kama ilivyo kwa watu wa Firauna na wale waliokuwa kabla yao akina Firauna. Vipi ilikuwa? Kadhabu biayati rabbihim, hao wote walikadhibisha, wazikanusha aya za Mola mtukufu. Fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa dhambi zao hizo, tukawaangamiza. Sasa hapa Allah kuna kitu amekiongeza nyuma kukisema, alisema tu jumla tuliwaangamiza, lakini hapa amekuja special case ambayo hasa kwa mujibu wa hiyo nyuma, dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran, anasema wa aghraqna ala firaun. Wako wengine walio kabla Firaun waliangamizwa kwa njia gani? Kwa ukelele, sauti kali, watu wakateketea. Upepo uliovuma kwa siku kadhaa, saba layalin, upepo unavuma tu, watu wakaangamizwa, wakafa, wakateketea. Firaun na watu wake waliangamizwa kwa kuzamishwa. Amri ya bahari funguka ni ya Allah, amri bahari jifunge ni ya Allah, Allah ndio mmiliki. Wa aghraqna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauna. Wa kullun, na si hawa Firauna, na wote walioangamizwa kama Firauna hawakuonewa. Wa kullun, na wote hao Firaun Thamud na wenzi wao wote hao kanu dhalimina, walikuwa ni madhalimu. Kilichowafanya waangamize ni dhulma yao walikuwa wakifanya hapa duniani, dhulma ya nafsi zao, dhulma katika jamii zao. Allah hakuacha, akawaangamiza. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, walipelekewa mijumbe wakaonywa, wakusikia, wakaendelea na dhulma zao, Allah akawaangamiza. Wa kullun, na wote hao, kila mmoja katika hao waliangamizwa. Kwa nini? Kanu dhalimina, kwa sababu wote hao walikuwa ni madhalimu, walidhulumu nafsi zao. Sha'nu haula'il kafirina, hali halisi ya hawa makafiri, ukweli au mazingira ya hawa makafiri, kashani ghairihim, ni kama walivyo walikuwa wasio wao, mimman kafara billah, miongoni mwa wale waliomkufuru Allah. Usipate tabu, hivi walivyo wao wanaokanusha yeye, makufari Quraishi hawa, hivi walivyo wao ni sawa sawa na waliokuwa kabla yao na mfano wao, sawa sawa. Kashani ghairihim, kama ilivyokuwa kwa waliokuwa kabla yao au wasiokuwa hao. Vipi? Mimman kafara billah, miongoni mwa waliomkufuru Mola mtukufu, mithlu ala Firaun, ali Firaun, mfano watu wa Firaun, wal umami almukadhiba, na nyumati ambazo zilikuwa korofi zilizokadhibisha huko nyuma, min qablihim, kabla ya wakina Firaun, kadhabu bi ayati rabbihim, hao wote walikadhibisha, wazikanusha aya za Mola wao mtukufu. Faalakahumullahu, Allah tabaraka wa taala akawaangamiza, bisababi martakabuhu, kwa sababu ya madhambi walioyatenda wao, minal maasi, bisababi martakabuhu, kwa sababu ya yale ambayo wao wameyatenda wameyafanya, minal maasi, miongoni mwa maasi ya kumwasi Allah. Wa ahlaka Allahu ala firauna bilgharq na fil bahri, Allah tabaraka wa taala akamwangamiza Firauna kwa kumzamisha katika bahari. Wa kullun, na kila mmoja, wote hao, min ali Firauna, toka kwa watu wa Firauna, wal umami min qablihim, na nyuma zingine kabla yake Firauna, kabla yake kinafuata Firauna, kanu dhalimin, wote walikuwa ni madhalimu, bisababi kufrihim billahi wa shirkihim bi, kwa sababu ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala, na kwa sababu ya wao walikuwa wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fastaujabu bidhalika iqabahu subhanahu wa taala, wakastahiki kwa hilo adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Faauqahu alaihim, Allah adhabu hiyo akaitukisha kwao, akaileta kwao. Auqahu alaihim, akaileta kwao hiyo adhabu kwa sababu ya maovu na ukafiri ambao wao wanaofanya. Allah anaendelea kutueleza katika ulimwengu watu walio wa viumbe wabaya, watu wasiofaa, watu wakorofi ni nani? Inna sharra dawabi inda Allah, hakika vijinyama viovu mbele ya Allah, vijinyama viovu mbele ya Allah, viumbe waovu mbele ya Allah. Daba kullu man yadibbu ala al-ardh, kila anayetembea akachupa akapiga tu katika ardhi ni daba. Wama min dabbatin ila ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha wa kullun fi kitabin mubin. Viumbe wote min az-zahfat, wanaotambaa, wanaoruka, wanaotembea, wote hao ni daba katika ulimwengu huu. Kwa hivyo katika viumbe anasema inna sharra dawabi inda Allah, hakika viumbe waovu mbele ya Allah tabaraka wa taala, alladhina kafaru. Sasa hapa wanaohusishwa zaidi ni viumbe wenye sifa ya kupewa jukumu na wakalifanya kazi, ambao ni wanadamu na majini. Kwa hiyo viumbe wakorofi katika ulimwengu huu, wanadamu wakorofi kuliko wote katika ulimwengu huu mbele ya Allah, kwa Allah, si kwa mimi na wewe, kwa Allah, Alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minun, stahamaki wao hawaamini, wamekufuru halafu hawamwamini Mola mtukufu, wanafanya uovu, wanakanusha na Mungu hawamwamini. Hawa ni viumbe waovu sana, wakorofi sana. Jamani, Qurani imeteremka karne ya 7 kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad sallama anapingwa na jamaa zake, baba zake, ndugu zake, wanamkataa na wanaendelea kufanya maovu, wanakufuru, wanakataa neema tukufu ya Uislamu, wanaendelea kufanya maovu yao. Hawa na mfano wao ni viumbe waovu sana, waovu sana, ni viumbe wabaya kweli kweli mbele ya Mola mtukufu. Katika dunia ukitaka kujua kiumbe mbaya sana, asikudanganye bwana. Kila aliyekuwa hamwamini Mungu, kafiri, hamwamini Mungu, alafu akawa ni mpinzani, haamini, alafu ni mpinzani mkubwa, anapiga vita, hataki kusikia watu kuamini. Kitendo cha kuamini kinakera, kinaudhi. Hakika hao ni viumbe waovu sana, waovu kweli kweli, waovu sana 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 sana. Jamani, ukiyasikia maneno ya makafiri wanapoizungumza neema iliyokuwa kwa Waislamu Zanzibar, usidhanie kuna jambo jingine kubwa zaidi na wakera kinyume na Uislamu. Hapana, ni neema ya Uislamu tu. Kisiwa hichi ingelikuwa kinaishiwa na watu ambao kwa asilimia 100 au 99.99 ni makafiri, hayo tusingeyaona. Lakini hofu ni neema ya Uislamu. Watu hawataki, wanapinga, hawaamini, lakini bado ni wakorofi dhidi ya Uislamu. Hawataki kuona Uislamu hata kidogo, isi kabisa. Na ndio maana sasa ukipiga hesabu kwamba ili kweli jambo hili halitakiwi, propaganda zilizo duniani katika maeneo haya ni zito dhidi ya Uislamu. Lakini sasa namna watu walivyotengenezwa mkufuru Mungu hali ya kuwa na majina ya Kiislamu kwa asilimia 99.99 kwa Uislamu Zanzibar imesibu. Majina ni yale yale, Dr. Ali, Dr. Hassan, Dr. Hisham, majina yale yale ya mazuri kabisa, lakini watazame majina haya. Viumbe vimekuwa wakorofi. Zanzibar imejaa kila kona hivi sasa madanguro. Zanzibar imejaa majumba ya starehe, pombe imekuwa ndo maji ya kunywa kabisa kabisa. Na akithubutu mtu kutaka kupambana na mambo haya, ile hali mazingira hayaruhusu, atalala yeye kabla. We anza tu vita hii itakushinda, kwa sababu hili jambo limeshikiliwa na linatazamwa nani anainuka kuzuia nani. Kwa namna yote ile utashushwa chini. Usikate tamaa ndugu yangu, muamini Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu. Usifanye watu wasifie waone, utashindwa, lakini mtegemee Mola, kaa pamoja na Allah, mwelekee Allah alifanya jambo hili. Hali imekuwa ni hatari, inatisha, kwa sababu Allah anasema wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanatamani nyinyi mkufuru kama walivyokuwa wao ili muwe sawa sawa. Kwa hivyo sasa hivi ukiangalia mazingira tuliokuwa nayo jamani, kafiri na Muislamu ni sawa sawa. Asilimia kubwa Waislamu hawaswali na Waislamu wanafanya maovu kama kafiri, wanakunywa pombe, kafiri anakunywa pombe, analewa na analewa, sigara na sigara, bangi na bangi, unga na sawa sawa, hamna tofauti aina yote ile. Hilo ndo lengo. Bakia na jina lako, lakini nyote mwingie motoni, mpate ghadhabu za Mungu. Basi ile neema kwa Mungu kwa ninyi kuondokeni, walitakalo wao uliwe, nguvu ya kuzuia hamna, nguvu ya Mola nyinyi hamna. Ili mwashinde lazima nyinyi kweli mwe karibu na Mungu kweli kweli, sio maskhara. Haya hayafanywi kwa makusudi, hayafanywi mambo haya ila purposely, kwa malengo maalum. Tayeb. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru Fahum la yu'minun. Inna sharra man yadibbu ala al-ardi humul ladhina kafaru billahi wa birusulihi, hakika viumbe waovu kabisa katika wale walio katika mgongo wa ardhi ni wale ambao kafaru billahi, waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, wa birusuli, na wakakufuru mitume wake, wakakataa mitume wake. Fahum la yu'minuna, wao hawaamini. Walau jaatuhum kullu aya, hata kama watajua kila aina ya aya wakiletewa bado hawaamini. Yani wanaelewesha, wanafahamishwa, hawataki kuamini. Kwa nini? Liisrarihim ala alkufri, kwa sababu ya kuendelea na msimamo wao wa ukafiri. Liisrarihim ala alkufri, kwa sababu ya msimamo wa kuendelea kwao na ukafiri, kwamba hatuwezi kuacha, huu hatuachi, hili jambo sisi letu hatuliachi. Yani kila mtu akilinganiwa ana jambo ambalo yeye amegandamizwa nalo, anasema hili hatuachi, tutakwenda nalo, hiki ni chetu, tutakufa nacho, hatuachi. Hakuna anachosikia. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makuraishi. Msimamo waliokuwa nao hawawezi kuuacha. Wanakiri huu ni ukweli na hii jambo sahihi, lakini hawawezi kuacha kwa sababu ya mambo yao waliokuwa nayo. Kwa hivyo hao Allah tabaraka wa taala ameondosha kabisa kabisa, ufahamu hauko tena kwao. Wana sikio, lakini ile taufiki ya kuweza sikio kusikia na kukubali haki hakuna. Wana macho, taufiki ya macho kuiona haki wakikubali haipo tena. Wana mioyo, taufiki ya mioyo kutafakari kujua haki wameondoshewa tena. Kwa nini? Kwa sababu ya wao ni wana ukafiri, wanalinganiwa, hawataki kuacha waliokuwa nayo, lazima wawe nayo, ndio wanakataa ukweli kwa sababu ya msimamo walioutengeneza, hawataki kuuacha. Summun bukmun umyun fahum la yahtadun. Hivi ndivyo walivyo, na hii ni hatari kubwa sana. Walakad dhara'na jahannama likathirin min al-insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adallu. Tumeijaza jahannam kwa wingi kweli kweli, kwa wengi miongoni mwa viumbe wanadamu na majini. Kwa nini? Kwa sababu Allah amewaruzuku mioyo, hawatambui kwa mioyo hiyo. Wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni haki. Allah ameziba. Waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih, ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye amekumbushwa kwa aya za Mola wake? Amekumbushwa, faaradha anha, akapuuza, akakataa kwa maksudi, na anajua hivi ndivyo, kwa sababu ya msimamo aliotengeneza hawezi kuacha, kwa sababu ya tabia aliyokuwa nayo hawezi kuiacha, hata akiambiwa hivi ndivyo nilivyozoea, siwezi kuacha, twende mimi nitasali bwana, lakini jambo langu ili msomo wangu mimi hiki bwana, lazima nikifuata, lazima hapa ndo mambo yetu, ndo maisha, siwezi kuacha. Kashika hilo. Faarada anha wa nasiya ma qaddamat yadah, anasahau kwamba yeye ni mwanadamu, kuna mambo ashayafanya, nusura yake ni kurejea kwa Allah. Akirejea akaacha jambo hilo ovu, akawa na msimamo sahihi, Mungu anamfutia madhambi yake, anakwenda salama. Kasahau hilo, kabakia huko huko, amesahau kwamba kashafanya maovu. Inna ja'alna ala qulubihim akinatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra, tunazuia mioyo kizibo, masikio tunatia uzito, hafahamu tena. Wa in tad'uhum ila alhuda, hata ukiwalingania kwenye uongofu, falan yahtadu idhan abada. Kwa hivyo kama hawezi kuongozeka tena, wamefungwa kwa sababu ya al-isralim al-kufri, msimamo wao waliokuwa nao kwa jambo ovu hawezi kuacha. Hapo ndo kwenye maisha yao, ndo kwenye raha yao. Wakati hapo hawana raha, wana maisha tena, anajidanganya maskini ya Mungu. Faqad ta'attalat fihim wasailu lhidaya min aqlin wa sam'in wa basari. Ta'attalat fihim wasailu hidaya, zile njia za mtu kupata hidaya Hazifanyi kazi tena. Ta'attalat manake hazifanyi kazi tena kwa wao. Wasailu alhidaya, zile njia za kupatia mwongozo hazipo tena, hazifanyi kazi. Ni zipi? Jicho. Nipi? Shikio. Ipi? Moyo. Vitu hivyo, akili, vitu hivyo havifanyi kazi tena, vimeondoshewa kazi yake kwake yeye kwa sababu ya ile nini? Liisrarihi ala alkufri min aqlin wa sam'in wa basarin, ikiwemo akili, kusikia, usikivu, pamoja na jicho kuona. Vitu hivyo vimefutika, kazi havifanyi tena kwa sababu ya ukafiri, kibri, jeuri ya mtu alikuwa nayo. Saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, tutaondosha ufahamu wa aya zetu kwa wale wote wanaojivuna katika ardhi hii. Wa in yarau ayatan la yu'minu biha, wakiona aya yoyote hawezi kuamini. Wa in yarau sabila alghayy yattakhidhu sabila, wakiona njia ovu ndio wanaifuata. Wa in yarau sabila al-rushdi la yattakhidhu sabila, wakiona njia ya uongofu hawaifuati, ya ovu wanaifuata, ya uongofu hawaifuati. Allah ameshaziba, hamna kitu tena. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Qur'ani hii maneno ya Allah ni tiba kwetu sisi tulioathirika, lakini ni kinga kwa wale wote katika sisi ambao hawajaathirika. Ni nuru iongozaye wapi unakwenda katika maisha ya Uislamu. Hii Qur'ani tunaelezewa hali halisi ya wenzetu. Kwa nini Abu Lahabi aliangamia? Kwa nini Abu Jahali aliangamia? Ilikuwaje na yuko chini ya Mtume salama? Ukiyafahamu hayo, wewe jiepushe na tabia zile, kaa sawa, kuwa msikivu. Baya ambalo ni baya liache, usishikilie kuwa nalo kwa sababu unalipenda. Hayo yalifanya watu wakashindwa kuokoka, kuongoka, wakaangamia. Wewe usiyafanya hayo. Hayo ndio tunajifunza sisi. Tuna Qur'ani, lakini kama punda alibeba vitabu ajue maana yake, haituongoze tusaidie chochote. Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minuna, hakika watu waovu mbele ya Mungu, wakorofi mbele ya Mungu, wanaowatambua kwamba hawa ni wakorofi ni wale waliokuwa makafiri, halafu anaongozwa na akajua hii ni kheri, akaikataa, akaendelea msomo wake ule ule wa ukafiri kama alivyo vile vile akaendelea. Au ni hatari. Muislamu, nataka tuelewane vizuri sana. Nikisema kafiri, mara nyingi unamkimbilia John, Paulo, sawa, lakini wewe mwenyewe jitazame, si kafiri? Kafiri ndugu yangu sio jina hata siku moja. Kafiri ni dhamira yako, matendo yako, msimamo wako dunia ukoje. Allah, ukitazama vizuri Qur'ani inakupa tafsiri halisi nani kafiri. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar walladhina kafaru, waliokufuru, yatamattauna. Hakusema John wala Paulo, waliokufuru yatamattauna, wanastarehe hapa duniani, wayakuluna, na wanakula hapa duniani, kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndo makazi yao. Sasa tazama jamani, Mungu anatufahamisha tuelewe kafiri ni nani, mazingira ya mnyama yalivyo kwenye aina ya kula, starehe zake, ndivyo alivyo kafiri. Ukiona wewe huchagui starehe wala pahala pa kufanya starehe huchagui, riziki yako katika kuipata huchagui, wewe halali haramu, twende kama ilivyo leo. Watu wengi wanakwenda masokoni, lakini tunachukua tunakula biashara, tunapata mali kwa njia ya biashara ya haramu sana. Tunapata riziki kupitia shirki, tunapata riziki kupitia mambo yasiyofaa. Haya ndo mazingira ya mnyama. Mnyama anatafuta riziki, ye muhimu kukidhi haja ya tumbo lake tu, haangalii njia hii ndiyo sio. Yeye anachoangalia ametia tumboni, akala, njaa ikaondoka basi. Je, sisi na majina mazuri tulikuwa nayo, Ali, Uthman, Hassan, nani, tunaishi vipi sisi? Tuko tofauti na kafiri au tuko sawa sawa? Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanatamani nyimwe kama wao, baki jina lako lakini kuwa kama yeye, maisha yako yaendeshe kama yeye. Hilo ndo lengo basi, hakuna jinginelo. Waislamu kila mmoja jitathmini.
Kila mmoja akae chini aje afanyie tathmini peke yake, alafu atazame wapi iko sawa, wapi haiko sawa, ajirekebishe kabla ule muda ambao Allah akampangia kuondoka duniani haujafika. Ukifika muda huo hakuna mbadala. Tufike hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair wa sallallahu ilaykum.